Hello Mr. Right Season 6.
Moja hiyo.
Hapo vipi?
Okay.
Masha. Mashallah.
Ngoja. Bado najiamini?
Yep.
Masha.
Okay, sawa.
We see the time. Yes. Masha yule pale. Mpigeni makofi Masha tafadhali. Mr. Right.
Yep.
Rudi pale. Asante sana.
Vitu vya Masha hivyo.
Zimehesabiwa namba 3. Ikabaki taa moja ya Masha kati ya taa 10, 9 zote zimezima.
Masha alisema kwamba yeye anavutiwa na mwanaume mweusi Mfupi.
mfupi.
Mfupi ilikuwa yule.
Mfupi Johari.
Na Johari bwana. Mbona
mrefu na mweusi nimekumbuka.
Sema mrefu mweusi asiyekuwa na
kitambi.
Sijui umeelewa. Karen pia alichagua mwanaume mweusi mrefu. Si ndio? Mbona umezima?
Nimezima kwa sababu anaonekana ni mwanaume wa show off.
Wa show off kwa sababu gani?
Happy.
Ngoja, kwa sababu gani ana show off?
The way tu anaonekana. Mimi sitaki mwanaume wangu ajulikane.
Utaki mwanaume wako afanye nini?
Ajulikane.
Sasa mweke kwenye chupa ya chai. Wewe mwana wapi?
Haki ya Mungu jamani.
Na maana hata ndugu zako wasimjue.
Ndugu zangu wamjue.
Sasa ngoja nikuulize.
Marafiki zako.
Wewe upo hapa kwa sababu gani? Kwa sababu hapa mwanaume wako ukimpata atajulikana.
Nikishampata hapa tutajua namna ya kufanya asijulikane.
Tujua.
Happy.
Happy. Happy nikiangalia kama vitu vyako hivi. Mbona umeuchuna mwanzo mwisho? Msichana mrembo. Unatakiwa uwe na mtu akupiga naye picha mkapendeza pale kwenye ile podium pale.
Kifua vipi hapo?
Na kifua kiko vizuri bwana. Aliopewa kapewa.
Kinini? Kinini?
Kifua.
Aha.
Aliyepewa raha ya mwanamke ukirudi nyumbani Garabii akuweke hapa, akutuliza, kwambie pole na machofu. Msikia ukae hapa.
Okay.
Umesikia, haijalishi hata kama ukiwa kifua kama unaonyesha majambazi, haijalishi. Kikubwa tu kwamba hajue kukumiliki mwanaume akakuweka hapa. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie, nimwache hapi ongee. Mwanamume yoyote akitulizwa hapa kwenye kifua, siri moja na hapa wanawake, ukitaka mume wako akupe chochote kwenye maisha, sio mapenzi. Yale mapenzi ni dakika 5 tu, lakini mwanaume ukimtuliza hapa alafu ukiwa una kucha 2 au 3 za kumkuna hivi kwenye kichwa, unazungumza naye, unamuuliza pole kazini. Mimi nakwambiaje, unatoa yote, unabaki unacheka peke yako kama mzungu mgeni.
Unachanganyikiwa hapo. Happy. Sifa zote. Happy nani njoo mbele kidogo hapa. Toka hapa mbele.
Happy?
Njoo hapa.
Happy, ngoja nikusaidie kidogo.
Njoo mpaka hapa.
Shirikiano muhimu sana.
Okay.
Unaweza ukashangaa ukachukuliwa mtangazaji Miss Right akaenda. Nipe bike au?
Okay.
Au ni muone tu.
No, wala usimpe mic, arudi kule.
She has a baby face.
Kwa hiyo ulikuwa unataka umuone.
Rudi kule.
Kaka leo kaka unajichora kuku.
Nataka nimuone. Happy.
Happy.
Happy huyo, happy huyo.
Rudi hapa.
Huyu ndo ulisema hawezi kutembelea viatu.
Happy. Happy huyo. Happy, mbona hujawasha taa? Tulia basi wewe, unasumbua huko.
Hajanivutia.
Hajakuvutia?
Yes.
Wewe unapenda vitu gani? Ngoja tusikie sifa za vitu vya Happy. Unapenda vitu gani Happy?
Mimi napenda mwanaume mweupe.
Mweupe.
Yes.
Kama mimi hivi eh? Asante.
Mweupe sikaja muda ule pale mmemkataa.
Alikuwa ni mfupi.
Kwa mweupe mrefu.
Wewe unataka mweupe mrefu.
Yes.
Kama Dr. Kumbuka.
Exactly.
Asante ya Mungu umeniona. Asante.
Ameniona.
Ameniona. Ameniona.
Ameniona. Ameniona.
Ameniona.
Okay, mweupe mrefu. Kama Kumbuka. Sawa. Bro, mapambano yanaendelea bro.
Yanaendelea.
Na anakupambania.
Ndio.
Fresh. Taa imepatikana moja na ni taa ya Masha. Kabla tujakwenda kusikiza profile ya kwanza Mr. Right, Masha itabidi atuambie kwa nini kamwashia taa Mr. Right kati ya warembo wote waliobaki hapo.
Mr. Right, mambo.
Safi mzima.
Dada ajiongeza.
Mungu wangu.
Garabii. Kusema kweli Mr. Right the way tu alivyo kanivutia.
Asante.
Sijajua labda kwenye profile yake itakuwaje.
Asante.
Fresh bro. Mapambano yanaendelea. Sasa naomba usiniangushe kwenye profile.
Ila ngoja, mmegundua huyu Masha alivyoongea mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi sauti imebadilika.
Kwa nini hujaona nilichotoka kule mkuja huku?
Ndio.
Hali hujaona?
Nini? Nini tofauti? Tofauti nini?
Alivyoongea muda ule, alivyotuambia yeye anataka wanaume hivyo.
Alivyomshushua yule dada kaka mwenye kitambi.
Ehe.
Inategemea anaongea na nani.
Aliongea na kwambia alitoa sauti kama simba. Sasa hizi kaongea Mr. Right mambo. Niko napotewa.
Inategemea ni nani, ndio maana akawasha taa hapo.
Na jicho lote muda wote liko kule kule tangu alipofika Mr. Right.
Kama anasinzia.
Safi bro. Naomba usiniangushe kwenye profile yako, nyoosha maelezo.
Yep. Sawa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Jordan Rambert Jida.
Jordan Rambert Jida.
Rambert.
Jida. Okay. Jordan Lambert Jida. Naomba ujiite GLJ. Sawa eh? Unasema?
Jordan Lambert Jida. GRJ.
Ah. Okay. Sawa. Alafu ongeza sauti basi. Jacob.
Yep.
So, my brother, nakupambania ujue.
Najua.
So, nataka tupate profile yako. Naamini profile yako itakuwa imenyoka na warembo watakwenda kukufahamu hapa kinaga ubaga. Sawa.
Yep.
Mtazamaji unaangalia kupitia ST Bongo, hii ni profile ya kwanza Mr. Right number 3. Karibu.
Asante. Kwa majina kama nilivyotoka kujitambulisha, naitwa Jordan Rambert Jida.
Okay. Umri?
Mimi ni Mdigo.
Ndigo Tanga.
Yep.
Umri?
Umri ni miaka 27.
Unashughulika na nini Jordan?
Jordan unayemwona mbele yako ni model, pia ni mfanyabiashara ikiwemo nguo pamoja na chakula.
Okay. Ah.
Yaani unapika mwenyewe au nini?
Yep. Napika mwenyewe pia na watu ambao wanapika.
Una restaurant?
Wewe unajua kupika?
Mimi hapa vibaya mno.
Unajua kupika? Chakula na watu wawili tu nyumbani ama kulisha?
Sio watu wawili, yani actually mimi naweza kupika yani chakula hata watu 10. Actually mimi nimeanza kupika nikiwa mdogo darasa la 6, napika chakula cha familia, unajua. Yani ndio starehe pekee ambayo naipenda kuliko starehe zangu zote.
Kwa hiyo mpishi.
We?
Ni mpishi mzuri.
Una restaurant ama?
Yeah, na restaurant ila bado ni ndogo.
Okay.
Yep.
Na nyingine umesema ni modo na unafanya biashara mavazi.
Ni model pia. Nafanya biashara mavazi, nauza nguo.
Unauza nguo. Mtumba ama ready made?
Nauza mtumba OG.
Ah, first class wanasema Okay.
First class, yeah. Ukifika Ubungo Mataa pale, ukiulizia tu kwa Mr. Goat, unaletwa direct mpaka dukani.
Wapi Ubungo?
Hiyo ndio AK yako.
Yeah.
Umeisana?
Mr. Goat.
Ah, napajua.
Yeah.
Napajua nilikuwa ile njia opposite kwenda Kibangu pembeni pale kwenda kwa yule baba mtumishi mwenye kanisa kubwa.
Yep.
Ndio yuko huyu.
Ah, okay. Haya, Mr. Goat.
Yep.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam naishi Sinza.
Sinza kubwa.
Sinza Vatican.
Sinza Vatican pale.
Yep.
Aha.
Una umri gani?
Miaka 27.
27.
27.
Yep.
Oh.
Hello, Mr. Right Season 6.